Tunafanya interview hapa kwanza. Tunafanya hapa interview kwanza. Tunafanya hapa interview. What's up guys, it's your girl Faith Brandy kama kawaida ndani ya Sawa Media na hapa tuko Moi International Airport, tumekuja kumpokea one and only one Musa Jakadala. Yani huyu ukimsikia sijui umesikia Ohangla kabisa. So tumekuja kumpokea hapa, ataweza kutuambia amekuja kwa shughuli gani, nini imemleta, unaona? Karibu sana Musa.
Asante, mambo vipi?
Mambo fresh.
Uko poa?
Niko fresh sana.
Usijali Kiswahili yangu, unajua nimetoka huko.
Umetoka wapi?
Nimetoka ni bara.
Ah, lakini
Nairobi ni bara kweli.
Umetoka jiji.
Nimetoka jiji bro. Sasa tuko hapa kwa ajili ya Luo Festival. Le Grand itafanyika pale Nyali Wild Waters. Ndio maana tuko hapa siku ya leo. Yeah.
Okay, sasa mafans wako expect nini siku ya leo?
Ukisikia jina Stage Master ujue tunaenda kuvuruga hiyo stage, Itakuwa balaa.
Au sio? Aya, umesema jina Stage Master. Of course watu wanajua sana hilo jina na watu wamekupatia hiyo jina. Unadhani mbona watu wanakuita Stage Master?
Juu si ndio ma stage gurus. Tukifika pale kwa stage utaona vitu tofauti tofauti. Siku ya leo tumeileta Mombasa. Unajua tumekuwa tu tukifanya shughuli zetu Nairobi, Kisumu, lakini leo tumefika mji ya Mombasa kwa ajili ya Le Grand Luo Festival. Tukimaliza Luo Festival kesho tuko pale SuperSport Likoni. Bado itakuwa tu the same.
Bado itakuwa the same. Of course tukiweza kuangalia kuna wasanii pia ambao watakuwa wanaweza kuperform alongside you, si ndio? Labda are we expecting any surprise from any other artist ama ni wewe tu? 'Cause naona jeshi ni kubwa.
Tuko wasanii kadhaa pale, tuko na Legend Tony Nyadundo, tuko na Koli Personnel, tuko na Chieng Nyarongo, tuko na Prince Indah na Musa Jakadala mwenyewe. Na ma MCs pia kadhaa.
Na ma MCs kadhaa. Alright. Kuna swali?
Okay, Musa Jakadala, kulingana na hii show ya Le Grand Luo Festival, unajua mko pale wasanii wengi sana. Tutarajie Musa Jakadala atakuwa na perform saa ngapi hivi? Tunajua kuna wafuasi wako ambao wanakuaminia sana, watakuwa wanataka kujua ile time utakuwa una perform.
Kuna ratiba alafu kuna wasanii kadhaa. Sa bado sijapata program, lakini najua time itakuwa tu sawa. So Team Joyman wafike tu mapema na wangoje Musa Jakadala atakuwa kwa stage.
Au sio? Nikiweza kuangalia portfolio yako kitambo ulikuwa unaitwa Musa Jaraha. Maybe unaweza ukatuambia mbona ulikuwa unaitwa Musa Jaraha and also you had a band ambayo ilikuwa inajulikana sana, but saa hii sijui hatuelewi. Tuelezee.
Band ilikuwa inajulikana Super Latin.
Kuna jina fulani Super Latin ya. Watu wakajiuliza Latin ni nini wakati hapo wewe ni Mjaluo bana. Watapatia jina Super Latin.
Oh, unajua Super Latin ni jina ya band tulipewa na promoter wetu mwingine wa kwanza kutupromote, mwenye alituingiza kwa industry. Ndiye alitupea hiyo jina ya Super Latin. So hatuwezi kuibadilisha juu ni kama baraka, ni kama alitubariki na hiyo jina, so hatuwezi kuibadilisha, itakuwa tu hivyo milele. Na Super Latin sasa hii inaendelea kugrow na imekuwa kubwa zaidi.
Na jina Musa Jaraha ilitokea wapi?
Musa Jaraha ilikuwa jina yangu ya kitambo, watu walikuwa wananiita hivyo. Lakini venye nilitoa ngoma zangu ikabidi niibadilishe juu kuna msanii mwingine alikuwa anaitwa Jaraha pia. Sasa singetumia hiyo jina. Sasa ikabidi niibadilishe ikuwe Musa Jakadala.
Tukiweza pia kuangalia you released an EP I think 5 months ago. Is it so? Yeah, November, 5 months ago. But haujaweza, of course sasa tukiweza kuangalia wasanii wengi sana Ohangla wanatoa album, mara unasikia mtu msanii ana launch album yake pale, na we bado hatujaona kitu kama hicho. Labda una kitu kingine tofauti mafans wako wanataka kujua.
Unajua plan za ngoma, ukitoa ngoma kwanza unaipea time, unaifanyia marketing, una make sure imefikia mashabiki wako wote, ndio utoe ingine. Sasa hii bado tunaipea muda ya kuvuma na kushika kote, ndio kila mtu ifikie kila mtu, ndio tupate kutoa ingine. So kwa sasa hii bado ni Ndetunde until further notice.
In fact, I was looking for that name, Ndetunde. Ndetunde imeweza kupendwa sana na jamii, si ndio? Watu wamekuwa wakishangaa sana Ndetunde, what is the meaning of Ndetunde? Ndetunde inamaanisha nini?
Ndetunde ni title tu ya song.
I'll be honest.
Sana sana ilikuwa inatajwa sana na ni Luo verb. Ni kitambo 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 wasichana wakiolewa walikuwa wanaimbiwa nde nde tunde nyon mos nde. So it's like a praise song. Yeah.
Okay. Okay, mbona sasa ulifikiria kutaja jina kama hilo? Because mafans wako wanataka sana kujua and unanilenga hilo swali.
Unajua nikifanya composition ilinikujia tu. Na venye nilifixed hapo nikaona imeshika. Sasa singeitoa, watu walikuwa wanaipenda nikipiga kwa stage. Yeah.
Tukiweza kuangalia last kuna ulikuwa na kama venye sasa tukiweza kuangalia Prince Indah anafanya Malaika Festival, si ndio? We kuna nini ulikuwa nayo? There's a certain slogan ulikuwa unatumia, Dallas Jija Kadala Yes, experience, si ndio?
Experience.
Na sasa ulifanya in some of the counties, but sasa kuna venye hatuisikii. Labda lengo lako lilikuwa gani na ulishalitimiza hilo lengo?
Kadala's Experience ni platform ya kupea wasanii wenzangu wapate pia exposure. Na I think tumeifanya 2 weeks ago kule Homa Bay. 6th of April tulikuwa Homa Bay. Kitu 2 weeks tulifanya Kadala's Experience. Ni platform ya kupea wasanii wenzangu wapate exposure. Yeah.
Okay. Umeweza kuweka sana familia yako fiche. Hii ni mafans pale hivyo TikTok wamekuwa wakiuliza sana. Tumesikia Musa Jakadala anakuja. Kindly muulize mbona na ameoa, na kama hajaoa mbona hatuoni chembe chembe yoyote? Like you don't portray your family outside there. Hebu ambia mafans.
Unajua mimi social media ilinifunza mengi sana. Na zile mambo nilipitia siwezi kubali ama siwezi weka familia yangu wapitie juu najua hawezi handle. Mimi tu ndio naweza handle hiyo pressure. So hao lazima ni waweke tu kando, mi nipambane na hali yangu kibiashara.
Lakini umeoa ama haujaoa?
Mimi nimeoa.
Okay. Umesikia mafans. Alafu tuko na Mr. Kede hapa. Kuna swali nilikuwa nataka sana nimuulize Mr. Kede kukuhusu. If you allow me please, Kede, please just come close. Kede, na swali mafans wamekuwa wakiuliza sana. Kati ya Prince Indah, jana tulikuwa na Prince Indah. Kati ya Prince Indah na Musa Jakadala, who is your, nani unaona anafanya kazi nzuri? Yuko hapa, usimwangalie tu.
All of them are doing a great job. Wako sawa wote. Hakuna mtu amezidi mwenzake, wote wako kwa level moja. Yes.
Leo umekutana na yeye, ungependa kumwambia nini?
Is the stage master and we are expecting electric performance today pale Le Grand Luo Festival like never before. So akienda kuperform pale, I make sure ameperform zaidi. This is big bro and we expect a lot big things from you. Wajua yeye ndio stage master mwenyewe. Huyu ndio Musa Jakadala Ndetunde, unajua hiyo? Huyu ndio Musa Jakadala, king of stage, wajua hiyo? So tunaomba mafans wote wafike pale waone stage master venye anaenda kuperform. Alafu kesho pia tuko pale Super Sport Likoni pia tunatarajia kesho to attend pale in big number.
Super Sport Likoni.
In big number.
But I want to urge my friend here, maze leo it is Executive Luo Grand Festival.
Festival.
Na mbona umeona Musa Jakadala unaongea Kizungu na jana huku unaongea Kizungu hivyo?
Mr. Kede ametense au nini?
Sija Sija tense.
Venye huwa unaongea.
Hatupashi, hatupashi.
Haya, kwa sababu tunasikia kuna watu wanaharibiwa jina pale, lakini huyu huwa ni ngumu sana tupate umeweza kumchamba. Kuna nini kati yenu?
Hakuna kitu. Huu jamaa
Ameenda gym.
Huu jamaa ameenda, mi pia nimeenda gym, so siwezi nikamwogopa ati ameenda gym. So sijamchamba but nitamchamba akifanya makosa na mchamba. Yes, akifanya makosa na mchamba, hata asipoperform venye nitakuwa na expect, kesho atakutana na mimi. Yeah,
Au sio? Tukiweza kuangalia watu wameweza sana kumkashifu, watu wameweza kumkashifu sana Prince Indah jana. Tukiweza kuangalia Kimbikimbi aliweza kuzungumza, labda wewe aliweza kukufikia?
Kimbikimbi yule ameisha. Kimbikimbi ameisha. Mimi kitu nataka kumwambia, niliona venye ameongelelea kaka Talanta. Anasema ati kaka Talanta ako na piere. Sasa ukilinganisha Kimbikimbi na kaka Talanta, nani ni wa maana? Kimbikimbi arudi pale politics Jacaranda, apigane na Mosh 1 hour. Aache hii sisi tuendelee hapa. Ameisha Kimbikimbi, hakuna kitu aliongea pale. Kimbikimbi hakuna, ameisha yule.
Ameisha.
Yes, ameisha kabisa. Hana kitu chochote. Yeye aende Jacaranda wapigane na watu Jacaranda. Maandamano pia iliisha sasa sasa wasijui wataongea nini.
Yeah, ndio maanake wanarudi huku. Huku hawezani, huku kede mwenyewe yako hapa. So waache watu waachie field, yeah.
Waachie field. Aya, tukiweza kuangalia watu wamekuwa wakiexpect sana msanii Musa Jakadala aweze kufanya collabos outside Kenya. Wewe kwa kuna maoni gani kwake?
Wajua sahii Kenya hapa tuko na hatuna international artist. Level ya wakina Otile Brown. Ohangla ndio international. So I expect Musa Jakadala, your next step, your next project. Tunataka kolabu kubwa kubwa, si za ndani hapa, za nje. Enda hata Uganda, wale wakiimba Kiganda barabara bara, Ohangla iko hapo. Yeah, that's what we expect.
Kwa hivyo kenye Otile Brown alikuwa anasema ni kando na Ohangla.
Otile alikuwa wanawaongelelea wale wame lose focus. Sasa hii focus iko kwa Ohangla, Musa Jakadala, Prince Indah na hao wengine. Yeah.
Haya. Sawa basi ambia mafans wako kitu.
Tuko na msanii mwenzangu pia Koli Personal.
Na labda Koli Personal, tuambie una expect nini katika hii show la Le Grand Luo Festival? We ni mmoja wa wasanii ambao wamekuwa wakibase hapa Mombasa. Itakuwa ni kama nyinyi ndio wana host hii show kama wasanii, mnakaribisha wasanii kutoka Nairobi. Tuambie maneno moja mbili kuhusiana na hii show na kitu unatarajia.
Okay, leo hii sisi kama wanapwani pia tulijiandaa vyema kabisa. Tunataka tuwaonyeshe ya kwamba sio kwamba Nairobi ndio kuna wasanii. Hata sisi nasi tuko huku. Tunataka kuwapigia ile electric performance yenye wanasema wako nayo, wataipata, tuko nayo hapa nasi pia. So ni kwenda kila mmoja ataenda kuonyesha skill yake na tu entertain mafans wetu. Sababu unajua kila mmoja ni king kwa himaya yake. Sasa pia sisi ni makings wa huku, wao ni makings wa kule. So tutawakaribisha kama makings wa kule na tuwaonyeshe kile tunafanya nasi huku.
Are we expecting any collab kati yenu nyinyi wawili? Manake
Wanatoshana.
Watoshani, huyu ni stage manager.
Si ni wasanii, so muda ikijipa tutafanya tu collab.
Musa Jakadala, tukiweza kuangalia labda ni msanii yupi ambaye unaona anakuja vizuri kwa hii game yenu ya Ohangla?
Ohangla. Sasa unajua mimi siwezi ongelea hiyo juu pia mimi niko hapo. Pia mimi niko kwa race. Sasa nitaongeleaje?
Si unataja tu.
Si nasema tu Musa ndiye ako mbele. Because I'm the stage master, kuna mwenye ana match performance yangu. So Musa Jakadala ndio bado ana hold hiyo record ya stage master.
Okay.
Hakuna mwenye ananifikia. Tuko na wenzetu wa Luo Festival pia wale.
Yes, Luo Festival.
Aya, karibuni nyote Le Grand Luo Festival. Hatimaye leo ndio imefika. So karibuni, tuko na wasanii kama vile mnavyosikia. Koli Personnel, Achieng Nyarongo, stage master mwenyewe Musa Jakadala ambaye ndo tumekuja kumchukua leo hapa. And then tuna Prince Indah na the legendary Tony Nyadundo ambaye tunatarajia kwamba siku ya leo kukinyesha mvua itakuwa ni ya kusafisha jasho. Na sisi kama Le Grand tumejipanga vilivyo. Kuna kukanyesha mvua, kukosa kunyesha mvua, hakuna atakayenyeshewa. So njooni nyote, na nafasi zimebaki kidogo. But tunazingatia kwamba pia tuweze kuona sehemu nyingine, na pia tarajieni makubwa kwa wale ambao watakuwa hawezi, ambao watakuwa wako ndani ya Mombasa ama kwa njia moja ama nyingine watakuwa wameshindwa kutoka. Sisi kama Wajaluo tunahuzunika kumpoteza one of the biggest person, Generali Ogolla, na tunalitambua hilo, na kuna wengine ambaye hawataweza kufika pale, ila katika kupoza nyoyo zao tutahakikisha kwamba tutaenda live na nyote muweze kuona na sote tuweze kusherekea hii. Yote yaliyotokea ni ya Mungu, na pia sisi tunaendelea na tunatambua uwepo na tunawapa pole wale wote ambaye wameumia kwa njia moja. Taifa zima tunahuzunika na tunasema poleni sote. Njooni sote tu enjoy. Kutakuwa kumefunguliwa by saa 11. Kutakuwa na vinywaji vya Wajaluo kama vile tunavyojua, the high end na VIP, kila mmoja atajumuika na atafurahi. Njooni tusherekeni, njooni tufurahike. Life is an experience. Come experience it at Le Grand Luo Festival, which is going down today. Nyali Wild Waters. Thank you very much and God bless you.
Au sio? Au sio? Musa Jakadala, kabla hujaenda, bodyguard wako jamani, umemlipa shilingi ngapi? Amestunya kweli? Ako sawa?
Sijui nimpe nini aongee kidogo ama mnaogopa?
Tunaogopa tutapigwa. Ambia mafans wako kitu kuhusiana na siku ya leo.
Okay, asanteni sana mashabiki na Team Joyman, tupatane pale Wild Waters, na leo tumekuja na mazuri, vitu tofauti tofauti, sio kama ya kawaida. Hiyo stage ni kubwa, lazima tuoneshe ni nini tumewaandalia.
Au sio?
Ndio hiyo.
Sawa, thank you so much for your time and we love what you're doing.
Asante sana. Thank you.